Sasa ningependa nimkaribishe TID kama ana chochote cha kutueleza kwanza.
Mimi bwana, mengi nafikiri umeyazungumza manager. Wengi wanajua kwamba safari yangu imeendaje. Mnajua kabisa nimepitia mambo mangapi, shida ngapi nimezipitia. Ni uhai wangu ambao nataka niuonyeshe au nishare na nyinyi katika hizi nyota 21. Kwa hiyo kikubwa nachotaka kusema ni kuomba support. Support kutoka kwa wananchi, support kutoka kwenye taifa ambalo mimi nimeliburudisha kwa miaka 21. Nimeamua niachane na vitu vyote. Nikasema kwamba mimi ni mzuri na naweza kufanya mziki na mziki wangu unaweza kukonga nyoyo za watu. Uhai wangu umepitia mambo mengi sana. Nimetoka tu shule, nimefanya kazi radio, moja kwa moja nimeingia kwenye mziki. Sijaangalia nyuma. Maneno ni mengi, nafanya mambo ya kiuni. Lakini I'm sticking here to the point because nime-inspire a lot of these generations ambao wanamuziki wenu wa sasa hivi, wote hao. Wote wameniangalia, wamenionyeshea, wamenigeza jinsi ya kuvaa, jinsi ya kufanya, jinsi ya kila kitu. All these swaggers. I am the father of these swaggers. Kwa hiyo tarehe 27 naanza na Dodoma. Na kama alivyosema manager Ben, leo pia nitatoa nyimbo yangu mpya ambayo nimemshirikisha one of my best friends. Na pia kesho nitatoa hiyo video ili tu kuonyesha love and support to all my beautiful fans ndani ya Tanzania with me to work with. Watu ambao nafanya nao kazi kila siku na watu ambao, kwa hiyo nikaangalia engo zote, nikasema kwenye upande wa female artist ambao wana rock, ambao wakifika pale watafanya mambo makali, nikasema namchukua Lina, pia namchukua na Lulu Diva. Kwa Lulu Diva na Lina wanakuwepo. Na katika mipango ya Singeli, Sholo Mwamba naye niko naye pale, atakuwepo Royal Village. Najua watu wa Singeli lazima waamke sana. Na kwenye mambo ya kisasa kabisa kuna Jinako Warawara, Jinako atakuwepo pale. Na pia Top Band, yani bendi yangu mimi ndio itakuwa inatumbuiza usiku huo. Na bila kusahau Domo Kaya atakuwepo, atafanya vitu vyake. Na mimi mwenyewe pia nisisahau, ni msanii pia nitakuwepo. Na tumesema nyota 21 ni tu ambayo inaanzia Dodoma, lakini our next focus ni Mwanza. Kwa hiyo tukitoka Dodoma tunaenda Mwanza, tukitoka Mwanza tunaingia Arusha, tukitoka Arusha tunaenda Mbeya, tukitoka Mbeya tunakuja Dar es Salaam. Hivyo vitu vyote viko kwenye mchakato. Na tunaomba tu Mungu atujalie afya tuendelee zaidi.
Kuna wakongwe ambao wenzako mlifanya nao kazi kwenye, kwa sababu Dodoma umesema unaanza na watu, tutawashuhudia kwenye tour za mbeleni.
Ni kweli kabisa kuna surprise nyingi pia Dodoma. Siwezi nikazitaja. There's a lot of surprise. Kuna watu ambao nimefanya nao kazi katika nyimbo zangu zote, all the hit songs, na mnawajua, na watatokea. Watatokea, lakini I really want to make a surprise, watu wasijue ni nani. Unashangaa kama anaweza kutokea Ngwea anaimba na mimi kwenye hologram. Oh, vipi bwana? Mambo ya hologram. Unajua eh? Tukae tufikirie. Au unasemaje Madam Lea? Ngwea anaingia kwenye kiuno, watu wanamshangaa kwenye big screen. Oh my God, Ngwea is back. Oh my God. Swali jingine. Msisahau leo saa 10 nitakuwa kwenye jahazi natambulisha hicho kibao changu. Ni kikali. Watu wanatotoa nyimbo zao. Nyimbo unazisikia huku zinatokea huku. Oh my God, kama nampigia mbuzi gita. Nyimbo gani? Not a bad drama. It's a good drama. They love each other. Ni vizuri sasa hivi kwanza Harmonize amepata msichana Mtanzania, mrembo, actress. Yeah, ni vizuri. I love Kajala. She's very hardworking. Yaani Harmonize atulie pale pale, asiletee mambo yake. Tutagombana.
Shangwe, shangwe, shangwe,
Shangwe linaendelea na Vodacom.
Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonasi za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.